Ni wakati mwafaka wa kufahamu kinachoendelea katika midani ya michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Omar Katanga na tuanze na taarifa kuhusiana na kivumbi cha ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara ambako matajiri wa Chamazi Azam FC muda mfupi uliopita wametoka kukabiliana na Biashara United Mara katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara ambao umechezwa uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Azam FC imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 ambayo imefungwa na Prince Dube na Mudathiri Yahaya. Kwa upande wa mshambuliaji hatari Prince Mpumelelo Dube amezidi kung'ara katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa VPL msimu huu baada ya kufikisha mabao 14 akiwa ndiye kinara sasa, akifuatiwa na Meddie Kagere wa Simba mwenye magoli 11 na John Bocco wa Simba pia mwenye magoli 10 peke yake. Kwa matokeo hayo ya leo, Azam imefikisha alama 60 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa VPL baada ya kushuka dimbani mara 30, huku Yanga ikishika nafasi ya pili ikiwa na alama 61 sawa na vinara Simba ambao tofauti ni wastani wa magoli ya kufunga pamoja na kufungwa. Tuangalie pia taarifa nyingine kuhusiana na timu ya Ihefu Sports Club imepanda mpaka nafasi ya 12 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara ikifikisha alama 34 baada ya leo hii jioni kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya. Goli pekee la Ihefu limefungwa dakika ya 18 na mshambuliaji Andrew Sinchimba kwa njia ya mkwaju wa penalty. Baada ya mechi hiyo, makocha wa timu zote mbili wamezungumzia matokeo ilivyokuwa.
Andrew Simchimba!
Ilikuwa rahisi kupata pointi tatu mbele ya wenzetu ambao walikuwa na confidence kubwa kutokana na nafasi waliopo na matokeo walikuwa wanayapata katika viwanja ambavyo kwa wameenda kucheza. Niwapongeze tu wachezaji wangu, wamefanya vizuri na tumeweza kupata goli moja na tumeweza kulilinda. Haikuwa kazi rahisi kulinda goli kama hili. Wenzetu walikuwa na dominate mpira muda mrefu kwa sababu walikuwa wana pressure. Kwa hiyo sisi muda wote tulikuwa tuna pressure, kila mpira tulikuwa tunaupata, tulikuwa tunataka kuharakisha na matokeo yake tulikuwa tufanyie vizuri na usalama zaidi kwenda kumalizia.
Cha msingi naenda kujipanga na cheza na FA mechi na Simba Dar es Salaam, alafu pili itakuja mechi ya KMC nyumbani, tutajipanga tuone nini ambacho kitachoendelea.
Tuangalie pia taarifa kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF limewatakia kila laheri klabu ya Simba na kuwaomba Watanzania kuiunga mkono timu hiyo katika mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs utakaochezwa Jumamosi hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi ambaye kitaaluma ni kocha wa mpira wa miguu hapa nchini.
Watanzania wote jicho letu liko kwa Simba. Na kwa kusema kweli, pamoja na matokeo ya mchezo uliopita, bado haja ya Watanzania ni kuona tuna timu yetu inafuzu. Unaweza ukapiga hesabu ukaona matokeo ya mchezo wa mwanzo kule South Africa labda yanatoa tofauti kubwa, lakini hamna kisichowezekana. Na nitumie maneno yao wenyewe Simba tuliyosikia tangu jana leo ya kauli mbiu. Kwanza ule ni ujasiri mkubwa sana. Sasa ujasiri ule nina hakika utahamia uwanjani. Na sisi sasa tuliobaki kazi yetu ni kuwa mchezaji wa 12, kuwapa nguvu zaidi Simba, matarajio yao yatimie. Na inshallah mala tunaamini hakuna kisichowezekana hapa duniani, kwa maana Mwenyezi Mungu ashindi jambo. Juhudi za Simba zinaweza kutuelekeza katika mafanikio. Inshallah tuwaunge mkono, kwa sababu strength ya wale watu ilikuwa ni crosses, mipira ya cross. Kwa hiyo dawa kwanza, mipira ya cross isiwepo. Wahakikishe wanamalizana kule kule pembeni kabla mchezaji hajapiga cross. Lakini la pili, kujipanga vizuri zaidi, kuyashtukia yale matukio yakitokea. Yaani ukipoteza muda kidogo tu unakuta opponent amefanya jambo. Kwa hiyo wakiongeza umakini defenders wetu, basi tutakuwa tumekamata eneo lao ambalo ndio lina nguvu zaidi.
Wakati huo huo, waandishi wa habari za michezo hapa nchini nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs.
Kwanza niseme ni mechi ngumu, ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu Kaizer Chiefs walitumia msema home advantage, uwanja wa nyumbani wakafunga goli 4. Lakini vile vile Simba wanaweza kwa sababu watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani, wanategemea nao kutumia ile home advantage.
Kwa hiyo inakuwa sasa ni tunasema ni 50 kwa 50 kwa timu zote mbili. Lakini kwa Simba sasa unawapa nafasi zaidi kwa sababu wanacheza mbele ya mashabiki wao. Shida kubwa ambayo naiona ni je, Simba wanaweza kuzuia Kaizer Chiefs wasifunge hata goli moja, kwa sababu uliona katika mechi iliyopita wametumia zaidi mipira ya juu, na Simba ukiangalia Wawa pamoja na Onyango ni watu wafupi. Kwa hiyo ukimwangalia Kapombe, ukimwangalia vile vile na Shabalala ni watu wafupi. Kwa hiyo nategemea vile vile cross zitatoka pembeni, na kama ulivyoona Msebia yule na mwenzake Castro kutoka Colombia ni watu ambao kusema kweli kupata nafasi wanaweza kuzimaliza. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kuwa makini, lakini vile vile kucheza kuhakikisha kwamba wanashambulia mwanzo hadi mwisho.
Mchezo sio mgumu tu kwa aina ya matokeo ambayo yamepatikana mechi ya kwanza, lakini ugumu mwingine unatokana na namna ambavyo Kaizer Chiefs walicheza katika mechi ya kwanza. Walikuja na staili ya tofauti na ile ambayo Simba wamekutana nayo katika mashindano haya, kwa sababu hii ni timu ya kwanza ambayo imekutana na Simba katika msimu huu ikitumia mipira mirefu ya juu ambayo imeonekana imewapa tabu Simba, na hata aina ya mabao yote ambayo wameyapata katika mchezo ule yametokana na aina hiyo ya mipira. Kwa hiyo ni style hiyo ya uchezaji, ile nguvu yao wachezaji ya mmoja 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 pamoja na matumizi mazuri ya maumbile yao ni kitu ambacho kinazidi kuongeza ugumu katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs hapa Dar es Salaam.
Kwanza hakuna asiyejua kwamba mchezo huu ni mgumu, na ugumu zaidi unakuja kwa Simba kwa sababu wameshapoteza mabao 4 na hivyo anahitaji kushinda si chini ya mabao 3-0. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Simba ni kuongeza umakini hususan katika safu ya ulinzi, kwa sababu ndo kumeonekana madhaifu makubwa sana ambao wao Kaizer waweza kutumia na kupata mabao hayo 4. Na natumai benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tumemsikia Manara hapa akizungumza, watakuwa wanafanyia kazi madhaifu yaliyojitokeza. Muhimu kwamba Simba kwa nyumbani na wana historia nzuri katika uwanja wa Mkapa, natumaini watapata matokeo mazuri zaidi katika hilo. Lakini wakati huo, wakati wanatafuta matokeo mazuri zaidi, wasiruhusu Kaizer wapate bao hata moja. Kwa sababu gani? Wakishapata bao moja ndivyo mlima utavyokuwa unaongezeka.
Huko mkoani Manyara, wadau wamesema licha ya matokeo ya mchezo wa kwanza, lakini bado Simba wanayo nafasi ya kubadili matokeo katika mchezo huo wa Jumamosi.
Timu imeonekana imepoteza matokeo tukiwa ugenini, lakini kwa sasa hivi tumerudi nyumbani. Nyumbani tuna uhakika kwamba matokeo tunaweza kupindua meza. Ni pale tu kama wachezaji watakavyojituma kwa kucheza vizuri na kujilinda, lakini sisi hatuwezi kukata tamaa, maana mpira bado ni dakika 90. Kwani wao kule walipataje matokeo? Hata na sisi tunaamini hapa nyumbani wachezaji wakijituma vizuri tunapata matokeo.
Bila ushabiki, mimi ni mwana Yanga, lakini naiombea kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie timu yetu ya Simba, sio bwana, kwa sababu utapochukua ubingwa, sio bwana, ni ubingwa wa kitaifa wa Tanzania kwa ujumla, sio bwana, sio kwamba tuweke Simba na Yanga, ile ni timu kama vile unafanya kama ni ya taifa, sio bwana. Naombea kila la heri, Mwenyezi Mungu aijalie ipate ubingwa na kuwa ni furaha na sisi mmoja wapo.
Kama ataweza kuwapanga watu watatu pale mbele, kwa mfano Mugalu, Kagere na Boko kwa wakati mmoja, kwa sababu wale ni warefu, wanaweza angalau kuhimili vishindo vya beki ya Kaizer ile. Kwa hiyo wale wengine watakaobaki watafanya vizuri zaidi. Lakini pia naiombea Simba mchezo mzuri na watakia kila la heri.
Sisi tuko nyumbani tunaona kama tunaweza tukarudisha, kwa sababu makosa tuliyofanya kule hatuwezi kurudia tena, na kama waliweza kutufunga goli 4, na sisi vile vile tunaweza tukawafunga goli 4. Kwa hiyo mimi naiombea timu yangu ya Simba iweze kubadilisha matokeo, na sisi wachezaji wote wacheze kwa motisha, na sisi washabiki wao tuko nyuma tukiwashangilia.
Hata wao Kaizer Chiefs kupata hizo goli 4 pia hawakutegemea. Na baada ya kupata hizo goli 4, hata kocha wao alionekana kama vile amekuwa amepata furaha mpaka akataka kuchizika kidogo.
Naam, na tuangalie mashabiki kutoka kule mkoani Mbeya ambao nao pia wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs utakaopigwa Jumamosi hii.
Kwanza tuna timu nzuri na tuna timu nzuri pia. Mpira unaweza ukapata hayo matokeo kwa namna yoyote ile, kwa sababu mpira kwa namna unavyochezwa na tunavyoiamini timu yetu namna inavyocheza, hizo goli 5 zinaweza zikapatikana. Kama AS Vita amefungwa goli 4 hapa hapa nchini, wale wengine na wenyewe walifungwa. Kwa hiyo timu hii sidhani kwamba kama inaweza ikapenya pale kwa Mkapa hawatoki.
Natarajia matokeo mazuri kwa sababu wale wametufunga kwao, kwani tusiwafunge kwetu? Wao wametufunga kwao na sisi tutakuja na Mkapa napaelewa, atoki mtu, atoki mtu. Najua kwa sababu pale akipanga vizuri timu langu na naamini atoki mtu. Timu iko vizuri.
Kwanza tuna timu nzuri. Simba ni timu nzuri, Simba timu kubwa, tuna uwezo wa kimpira.
Kwanza jembe kabisa pale Chama. Chama wepo, Morrison awepo, Miquissone awepo, pale nyuma awepo Onyango, Wawa. Nadhani hawa wanatosha.
Inatakiwa kipindi cha kwanza wahakikishe wamefunga magoli yasiyopungua mawili na wahakikishe Kaizer Chiefs asipate goli hata moja. Kwa hiyo hapo watakuwa tayari wameshamnyong'onyesha Kaizer Chiefs na Simba itakuwa imepata morali kipindi cha pili kuhakikisha kwamba namna gani wanakwenda kufunga magoli matatu, na hapo Simba ndio itapita. Lakini kizembea kipindi cha kwanza ijiandae kutoka, kwa sababu Kaizer Chiefs target yake ni kipindi cha kwanza. Lazima apate goli la ugenini na zidi kumpa Simba mlima mrefu. Kwa hiyo Simba cha kufanya ni kulinda sana lango lake kipindi cha kwanza na kuhakikisha Manula harudii makosa aliyofanya akiwa South.
Sababu ni mpira wa makosa, lakini wale jamaa lazima tukubali kwamba ni timu bora. Kwa haraka haraka nilivyoiona ikicheza na Simba, ni wachezaji ambao ukifanya makosa lazima wakuadhibu. Kwa hiyo ninachowasihi tu Simba katika mechi hiyo wawe makini katika mipira ya faulo na mipira iliyokufa, mipira ya kona, kwa sababu wale wenzetu wale ni warefu. Kwa maana hiyo lazima Simba wawe makini sana katika hilo, kwamba wasisababishe sana faulo, wasisababishe sana mipira ya kona, kwa sababu naamini kwamba akifanya hivyo lazima ataadhibiwa hata uwanja wa Mkapa, kwa sababu ni wachezaji warefu, ni wachezaji ambao wako vizuri katika V6 yao, yani kila idara wamekamilika timu ya South Africa.
Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Karibu tena na tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga, na tuangalie sasa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itachezwa Mei 23 mwaka huu, huku mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi akizitaka timu zote kujiandaa vizuri licha ya kuwa muda unawabana kati ya mashindano hayo na michuano ya ligi kuu.
Ile hatua muhimu sana ya kombe letu la shirikisho Azam Sports Federation Cup inaingia kwenye hatua yake ya robo finali. Mechi sasa kama ilivyoonyeshwa kwenye draw zinaanza tarehe 23. Kwa tarehe 23 mpaka tarehe 27 hapa kipindi hichi katikati ni kipindi cha hizi mechi za shirikisho. Mechi ambazo pia nitumie fursa hii kuwakumbusha vilabu. Sasa hivi ratiba yetu imebana mno. Ligi yetu imebana, na kwa hiyo mashindano, mechi zetu za shirikisho zimebana sana. Kwa mfano ukichukua mechi ya tarehe 22, mechi ya tarehe 23, wanaocheza mechi ya 23 ni wanatoka kwenye mechi tarehe 20. Kwa mfano Biashara anatoka kwenye mechi ya leo tarehe 20, asafiri arudi Musoma akacheza mechi ya tarehe 23. Ni lazima afanye hivyo kwa sababu anayecheza naye siku ya tarehe 23 Namungo anacheza mechi tarehe 26 kwao. Kwa hiyo acheze tarehe 23 Musoma, a drive all the way kwenda kucheza Ruangwa. Na inakuwa hivyo kwa sababu tarehe 29 na mechi nyingine. Lakini hizi mechi za shirikisho huwezi kuzipanga bila ya kuhusisha mechi za ligi. Na mechi za ligi sasa imefika mahala lazima ziishe, ingawa zimetuchukua muda mrefu sana.
Kwa upande wa kikosi cha wananchi Young Africans, wao wataendelea kuweka kambi jijini Dodoma kabla ya kusafiri kwenda mkoani Shinyanga kuikabili Mwadui FC katika mchezo wa robo fainali ya kombe hilo la shirikisho la Azam Sports, mechi itakayochezwa Mei 25 mwaka huu katika uwanja wa CCM Kambarage. Hayo yamethibitishwa na afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Tunaamini pale Dodoma ilikuwa na set ya mipango yetu ya kuelekea Shinyanga. Kwa hiyo kikosi kitakuwa pale Dodoma kwa siku mbili tatu hizi na baadaye kitakwenda Shinyanga kwa ajili ya maandalizi na ya mchezo huo. Mwadui tunawatazama kama ni mmoja ya washindani kwa sababu kufika hatua hii si jambo dogo. Na kama ingekuwa ni lele mama basi wangekuwa wamekwisha ondoka. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushindana nao kwa kuamini kwamba ni washindani wetu na kwa kuamini kwamba ni timu nzuri, especially kwa kuwa pia wameitoa Coastal Union ambayo unajua ni timu ambayo ni machachari kwenye ligi na sisi ilipata kutufunga kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kuitoa timu ile kunaonyesha kwamba Mwadui wamepania. Lakini tuna somo la kujifunza kwa hizi timu ambazo zinakuwa zimeshuka daraja.
Ukiangalia kule England, kuna kipindi Portsmouth walikuwa wanashuka daraja, lakini wamekwenda mpaka fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo hii inatupa funzo sisi kama klabu ya Yanga kuona kwamba tunapoingia kwenye mchezo huu tusiwadharau wa mwadui kwa sababu eti wameshuka daraja. Na sisi tuko nafasi ya pili. Chochote kinaweza kikatokea kwa wao, kwa sababu wanaweza wakataka kupata heshima yao ya kufika mpaka fainali au kuchukua kombe la FA wakati wakiwa wameshuka daraja. Na unajua uwakilishi wa nchi katika kupitia dirisha hili la FA haujalishi timu iko ligi daraja la ngapi. Ndio maana tumeanza na timu za ligi daraja la tatu, timu daraja la pili, tumekuja daraja la kwanza zimeingia na ligi kuu zote zimeshiriki.
Katika hatua nyingine, Hassan Bumbuli amewaomba mashabiki wa Yanga mkoani Shinyanga na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao itakapocheza dhidi ya Mwadui FC.
Popote hii ndani ya Tanzania tunapokwenda sisi ni wenyeji. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira popote kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Simiyu, Kagera, kanda ya kati hapo Dodoma tutaondoka nao, najua wengine na Shinyanga hapo wenyeji, lakini pia na Singida na Tabora. Kwa wingi tutajumuika pale kwenye uwanja wa CCM Kambarage kuhakikisha tunaisupport timu yetu inapata matokeo, na ile ndio njia yetu sisi ya kuelekea Kigoma, na tunaamini kwamba hakuna kikwazo cha sisi kuelekea Kigoma. Kwa hiyo safari yetu imeanzia Dodoma, tumechukua pointi 3, tunakwenda pale, tunakwenda kuvuka robo finali, alafu tunasogea Tabora au Unyamwezini pale tutakayekutana naye kama ni Biashara au Namungo. Uzuri wa uwanja wa Hassan Mwinyi, historia yake ni kwamba Yanga hajawahi kupoteza mchezo kwenye uwanja ule. Kwa hiyo tunakwenda pale pia kwa ajili ya nusu finali, tukaendeleza rekodi yetu ya kuchukua ushindi kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi, alafu tutaelekea uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma kwa ajili ya finali ya kombe la shirikisho.
Tuliangalie sasa tamasha la Sama Kiba la Asasi Nifuate litafanyika kesho katika uwanja wa Samora mkoani Iringa, na tayari wachezaji waliosajiliwa wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mtanange huo wa timu Samatta dhidi ya timu Kiba, ukiwa na lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Kutoka huko taarifa zaidi anayo Joseph Mpangala.
Hapa ni katika uwanja wa Samora. Timu zote mbili baada ya kusajili zimefanya mazoezi ya mwisho tayari kutoa burudani. Baada ya mazoezi, Ali Kiba anasema ataonesha vipaji vipya kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita, huku Kapteni Mbwana Samatta akiwaomba wakazi wa Iringa kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutazama burudani.
Mabadiliko yapo mengi tu, yako mengi kwa sababu lengo ni kumleta kila mmoja wao, kwa sababu wao wachezaji na wanaelewa maana ya charity na pia wanajijengea vizuri katika nani zao, biography zao, kwamba waliweza kushare na sisi katika hii foundation yetu. Kwa hivyo mabadiliko yako, lakini sio mengi sana, ila pia kuna vipaji vipi ambavyo scouts ambao wanaangalia vipaji wa wachezaji wanaweza wakaja wakajionea kuna vipaji vingi tu. Mimi huwa napenda kuintroduce wachezaji na nafurahi sana katika mchezaji ambaye nimemuintroduce Yanga alikuwa Kibwana Shomari. Alicheza timu yangu last time na Yanga wakampenda wakamchukua na anafanya vizuri.
Watu wengi wanapenda sana majigambo, so sitaki kuzungumza kuhusu majigambo. Normally hichi ni kitu cha kijamii, tunafanya hivi kwa ajili ya jamii. So ukiondoa burudani ambayo inapatikana kiwanjani, lakini ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo wapenzi wa mpira, najua Iringa ina wapenzi wengi wa mpira, waje kwa ajili ya kupata burudani uwanjani, lakini wakitambua kwamba wanafanya kwa ajili ya kusaidia wengine pia. Kwa hiyo tunaomba watu support kwa sababu tunafanya hapa Iringa na misaada mingi ambayo itapatikana itatolewa hapa hapa Iringa. So waje waje support.
Lakini nao mashabiki wa soka wameonyesha hisia zao baada ya kupangwa kufanyika tamasha hili katika mkoa wa Iringa.
Kwa sisi Wanairinga kwetu tumeichukulia kama fursa, kwa sababu ukizingatia timu ya Lipuli ambayo imeshuka daraja ilikuwa inatupa fursa ya kuweza kuona wachezaji hawa mara kwa mara, lakini kwa sasa ikawa shida. Kwa hiyo kwa tamasha kama hili kwangu nimechukua kama fursa ambayo imenisaidia kuona wachezaji wengine kama kina Juma Kaseja, kina Mrisho Alfan Ngasa na wengine.
Kwa of course nimefurahi kwa uongozi ambao ulikaa ukapanga ukaplani kwamba tu hii mechi tuiweke mkoa wa Iringa kwa sababu kiujumla wana wa Iringa au watu wa Iringa mpira wanaupenda. Hivyo basi pia hii inakuwa ni fursa kwa mkoa wetu.
Tamasha hili limefanyika kwa msimu wa 4 huku mkoa wa Iringa likifanyika kwa mara ya kwanza kwa lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kwa nukta hii hatuna la ziada katika makala haya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga kwa niaba ya wenzangu. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.